Hii mwaka wa 2025 tumeona viongozi tofauti tofauti. Kuna viongozi ambao wanaamini ukabila, wale ambao wanatuelezea mambo ya shares, lakini kuna mtoto wenyu William Samoei Ruto ambaye anaunganisha makabila yote. Kuna wale ambao wanatuunganisha, wanatugawanya kwa misingi ya milima, lakini kuna yule ambaye anachukua Mjaluo anamuweka kwa serikali, anachukua kina Bwire anaweka kwa kina serikali, anachukua kina Owen Baya anaweka kwa serikali. Sasa chagueni leo, mnataka yule wa kutubagua, yule wa kikabila, ama huyu mtoto wenyu ambaye amesema anataka Kenya iwe moja? Bwana Yesu asifiwe. La tatu, wakati nilikuwa ninaketi hapa, nilikuwa najaribu kufikiria sana. Nikawa nataka kumuuliza mchungaji, mbona habari mbaya inatembea zaidi kuliko habari njema? Bad news spreads faster more than good news. Nilipokuwa naketi pale nikawa na tafakari, na naomba leo ukienda nyumbani soma kitabu cha Mithali 18 mlango wa mstari wa 8. Alafu urudi usome tena Mithali mlango wa 26 mstari wa 22. Inasema hivi: maneno ya mchochezi ni kama kitoweo, inatembea mpaka ndani ya tumbo. Na ndio nikawa najiuliza, kwa nini waandishi wa habari wanaongea mambo mabaya peke yake kuhusu hii serikali? Kwa nini? Kwa nini wale watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kikabila wanaongea mambo mabaya kuhusu serikali? Wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto alichukua uongozi, mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Leo hii mbolea ni shilingi 2,500. Mbona Citizen TV hawatuelezei hiyo? Wakati Mheshimiwa Samoei Ruto alichukua serikali, dola ilikuwa shilingi 170. Leo dola ni shilingi 130. Citizen TV haiwezi waambia hiyo.